بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 25 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tawhid العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita kuizungumzia tauhidu ar-rububiyya. Biidhnillah ta'ala, kuanzia kikao cha leo tutaanza kuizungumzia tauhidu al-uluhiyya. قال الفصل الأول في بيان معنى توحيد الألوهية وأنه موضوع دعوة الرسل. فصل ya kwanza atabainisha nini maana ya tauhidul uluhiyya, nini maana yake, na pia kuthibitisha kuwa ndio maudhu ya da'wa ya mitume wote walikuja kulingania tauhidul uluhiyya. Tauhidul uluhiyya, al-uluhiyyatu hiya al-ibada. Uluhiyya ni ibada, na ndio maana tauhidul uluhiyya pia inaitwa tauhidu al-ibada, ni tauhid ya ibada. Wa tauhidul uluhiyyati huwa ifradu Allah ta'ala bi af'ali al-ibad allati yaf'alunaha ala wajhi at-taqarrub al-mashru'. Tauhidul uluhiyya ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vya waja wanavyovifanya kwa njia ya kujikaribisha, njia ambazo zimekubalika kisheria, kaduai wanadhri, kama mfano dua na nadhiri, wanahri warajai walkhawfi, kuchinja, kuwa na rajaa, kuwa na khauf, watawakkul, waraghabati warahbati walinaba. Hapa akataja aina mbalimbali za ibada ambazo mja hujikaribisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kumpwekesha Allah katika hizi ibada ndio tauhid al-uluhiyya. وهذا النوع من التوحيد هو موضوع دعوة الرسل من أولهم إلى آخرهم. نهي أين يا التوحيد ndiyo maudhu ya da'wa ya mitume wote kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho. Qala ta'ala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, hakika tulitumiliza kwa kila umma mtume, ani'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hii ndio ilikuwa da'wa yao wote. Mtu kwa mfano aweza kukwambia wewe, lakini qaumu Lut ukisoma katika kile kisa chake hakusema ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Tumwambia na hii aya hapa, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Lut aingia hapa, ingia mitume wote waingia. Kwa hiyo Lut alitumilizwa kuwalingania watu wake katika tauhid na pia kuwakataza shirki na kitendo cha liwat walichokuwa wakifanya. Kwa hivyo mitume wote walitumilizwa kulingania katika tauhid na kukataza shirki, ani'budu Allah wajtanibu at-taghut. وقال تعالى وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Kwa hivyo mitume wote wahi walioteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, annahu la ilaha illa ana fa'budun, tauhid.
Hakuna mtume ambaye hakulingania katika tauhid, wote walilingania katika tauhid. Wa kullu rasulin yabda'u da'watahu liqaumihi bil amri bi tauhid al-uluhiyya, kila mtume anapoanza kuwalingania watu wake huanza kulingania watu wake katika tauhidul uluhiyya, kwa sababu tauhidur rububiyya ni jambo ambalo au tauhidi hii aumbwa mwanadamu akiwa anayo ndani ya moyo wake, kama tulivyotangulia kutaja huko nyuma. Kama qala Nuh wa Hud wa Salih wa Shuaib, kama walivyosema Nuh, Hud, Salih, Shuaib na wengineo, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Kwa hivyo waliwaamrisha watu wao wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wakawakataza kutokamana na shirki. Wa Ibrahima idh qala liqaumihi ibudullaha wattaquhu. Ibrahim alayhi salatu wassalam pia da'wa yake ilikuwa kuwalingania watu katika kumpokesha Allah katika ibada na kujiepusha na shirki. Wa anzala ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. Hii ndio amri Allah alimwamrisha mtume wake kumwabudu Allah, kumtakasia amali zote Allah subhanahu wa ta'ala. وقال صلى الله عليه وسلم mtume sallam akasema umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa kuwapiga watu vita, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, mpaka washuhudie la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Wa awwal wajibin ala al-mukallafi, jambo la kwanza au uwajibu wa kwanza kwa mukallaf, shahadatu an la ilaha illa Allah wal amalu biha, ni shahada la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuitendea kazi hii shahada. Qala ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo ni wajibu kulijua ni la ilaha illa Allah, tauhid, kuwa Allah peke yake ndiye anastahili kupelekewa ibada pasi na yoyote mwingine. Wa awwalu ma yu'maru bihi man yuridu ad-dukhula fi al-islam an-nutqu bish-shahadatayn, jambo la kwanza kabisa ambalo huamrishwa yule anayetaka kuingia katika Uislamu ni kutamka shahada mbili. Jambo la kwanza kabisa, mwanzo atamke shahada ndio awe Muislamu. Fatabayyana min hadha, kwa hivyo ikabainika kwa hili anna tauhid al-uluhiyya huwa maqsudu da'wati ar-rusul. Maadamu mtu hawi Muislamu isipokuwa kwa shahada, basi hii iko wazi kabisa kwa tauhid al-uluhiyya ndiyo makusudio na malengo ya da'wa ya mitume wote, ndiyo makusudio na malengo ya da'wa ya mitume wote. Wasummiya bidhalika lianna al-uluhiyyata wasfu Allah ta'ala ad-dallu alayhi ismuhu ta'ala Allah. Fa hii lafdh al-jalala Allah maana yake ni dhul uluhiyyati ay al-ma'bud, yule anayeabudiwa. Kwa hivyo al-uluhiyya imetokamana na jina la Allah subhanahu wa ta'ala, yani jina la au lafdh al-jalala ya Allah yatuelekeza katika hii tauhid al-uluhiyya. Allah maana yake ni dhul uluhiyya, yule anayestahiki uungu peke yake, ay al-ma'bud, anayeabudiwa kwa haki peke yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. ويقال له توحيد العبادة, pia tauhid hii huitwa توحيد العبادة, yote sawa, توحيد الألوهية أو توحيد العبادة، باعتبار أن العبودية وصف العبد. العبودية ni sifa ya yule mja, kuwa ni mja wa Allah, حيث إنه يجب عليه أن يعبد الله مخلصا في ذلك لحاجته إلى ربه وفقره إليه. Mja ni wajib juu yake kumwabudu Allah tena amtakasie yeye amali zake, kwa sababu amuhitajia Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala.
Amuhitajia kwa kila waje. Ya ayuha nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah asema: wa'lam anna faqra al-'abdi ila Allah an ya'budu Allah la yushriku bihi shay'a. Ili ni jambo alihitaji sana mja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala asimshirikishe na chochote. Laysa lahu nadhirun fayuqasu bihi. Jambo hili halina mfano ili tulikisia ni kiasi gani mja ahitaji kumwabudu Mola wake na kumtakasia yeye amali. Asema hakuna mfano wa chochote kile ambacho tuweza kukisia ili ieleweke. Lakin yushbihu min ba'd alwujuhi hajat aljasadi ila at-ta'ami wash-sharab. Katika baadhi ya waje imefanana na mtu kuhitajia kula na kunywa. Kwa mfano mtu akikosa kula na kunywa, kinachofuata nini? Ni kifo, ni mauti. Wa bainahuma furuqun kathira, ingawa kuna tofauti kubwa nyingi, lakini huu ni mfano tu wa kukukaribishia namna mja anavyohitaji tauhid. Fa inna haqiqata al-'abdi qalbuhu wa ruhuhu, uhakika wa mja ni moyo wake na roho yake. Wa hiya la salaha laha illa biilahiha, na moyo na roho haviwezi kutengenea isipokuwa kwa kushikamana na Mola wake yule anayemwabudu. Allahu alladhi la ilaha illa hu, Allah ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Fala tatma'innu fi dunya illa bidhikrihi, nafsi, roho na moyo haviwezi kupata utulivu katika hii dunia isipokuwa kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. ولو حصل للعبد لذات وسرور بغير الله فلا يدوم ذلك بل ينتقل من نوع إلى نوع. Na lau kama mja kwa mfano atapata ladha na furaha kwa kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi furaha kama ile haidumu, bali yaondoka katika aina moja kwenda katika aina nyingine. Na ndio utaona kufar hawawachi dhambi isipokuwa wataifanya. Yani wamefanya madhambi na madhambi na madhambi, huku wao watafuta starehe katika ile dhambi anayoifanya yeye, atafuta utulivu wa nini? Wa moyo wake. Kwa akitoka kwenye kunywa pombe aenda kwenye uzinifu, akitoka kwenye uzinifu aenda kwenye kadha, akitoka kwenye kadha, ndio sasa mwasikia mpaka wamefikia kufikia kwenye liwat, subhanallah, mpaka wakakubali ndoa za mume kwa mume, mke kwa mke, vituko. Hawa msiwaone hivi, watafuta furaha hawaipati, maisha yao hawaipati, na wataendelea kufanya maasi hivyo hivyo wapate dhiki. Fa inna lahu ma'ishatan danka wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Haya maisha ya dhiki na wataishi nayo hivi. Wao wajaribu kufanya maasi baada ya maasi, maasi baada ya maasi, wakiona ndio furaha. La, wallahi huu moyo hauwezi kutulia isipokuwa kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ndio unapopata utulivu wa moyo. Tena bali yantaqilu min naw'in ila naw'in wa min shakhsin ila shakhsin, wa amma ilahuhu fala budda lahu minhu fi kulli halin wa kulli waqtin wa aynama kana fahuwa ma'ahu. Ama Mola wake hana budi isipokuwa muhitajia katika hali zote, katika kila wakati na popote atakapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja naye, kukumnusuru, kumuhifadhi, kumpa utulivu wa moyo. وكان هذا النوع من التوحيد هو موضوع دعوة الرسل، لأنه الأساس الذي تبنى عليه جميع الأعمال، وبدون تحققه لا تصح جميع الأعمال. Na hii aina ya tauhid ndio imekuwa maudhu ya ulinganizi wa mitume wote, kwa sababu ndiyo msingi ambao hujengwa juu yake amali zote za Muislamu.
Bimaana amali zote unazozifanya ikiwa huku hakiki tauhid haisihi hata amali moja, waliyadhu billah. Fa innahu idha lam yatahaqqaq hasala ضده wa huwa ash-shirk. Ikiwa mtu hakuihakiki tauhid, lazima kitakachosimama ni kinyume chake ambayo nini? Shirk. Ikiwa wewe si mtu wa tauhid ni mshirikina, na ukiwa mushrik si katika watu wa tauhid. Haiwezekani mtu anayewacha tauhid asiangukie kwenye shirk. Haiwezekani anayewacha sunna asiangukie kwenye bid'a. Hakuna baina dhalika. Hakuna kauli ya Mu'tazila wasema kuwa manzila baina almanzilatayn. La, ikiwa si muwahhid wewe ni mushrik, ikiwa si sunni wewe ni bid'i, mubtadi', mzushi katika dini ya Allah. Hivi ni vitu ambavyo vienda kwa dhidi yake. Waqad qala Allah Ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bi. Allah ameweka wazi kuwa hasamehe yule anayekufa na dhambi ya shirki, maadamu yuko duniani atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama hapa duniani inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Ama baada ya kufa khalas, anayekwenda na shirki wal iyadhu billah kwisha, atakaa milele ndani ya moto wa jahannam wal iyadhu billah. وقال تعالى ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Mitume hao Allah sema lau kama wangelinishirikisha amali zao zote zingeharibika, usingebakia chochote. Na hawa ni mitume wa Allah ambao wako mbali na shirki. Waqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema akimwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam ambaye yuko mbali sana na jambo la shirki, la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna minal khasirin, ukinishirikisha wewe amali zako zote zitapondoka na kuharibika na utakuwa katika wale waliokula hasara. Kwa shirki ni jambo la hatari sana. ولأن هذا النوع من التوحيد هو أول الحقوق الواجبة على العبد، وسباب aina hii ya tauhid ndio haki ya kwanza kabisa ambayo ni wajib kwa mja, kama qala ta'ala wa'budu allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Fabada'a bitawhid fadalla ala anna at-tauhid awjabu alwajibat. Hapa tizama, Allah ameanza na kutaja nini? Wa'budu allaha wa la tushriku bihi shay'a. Akaanza na tauhid kuonyesha kuwa tauhid ndiyo jambo la wajib zaidi kuliko lolote lingine. وقال تعالى وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Akaanza na nini? Na tauhid, ibada apelekewe yeye peke yake. وقال تعالى قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. أول شيء قال ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا، kisha akataja na mengine. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa ambalo ni haki ya wajib ya kwanza kabisa ni tauhid, tauhidul uluhiyya, ni tauhid ya nini? Ya ibada. Kwa hivyo tumefahamu hapa maana ya tauhid al-uluhiyya, na ni ifradullah ta'ala biaf'ali al-ibad allati yaf'alunaha ala wajhi at-taqarrub al-mashru' au ifradullah bil-ibada, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Al-fasl athani insha Allah tutakuja kusoma katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.